Mpendwa unayenifuata nasema shalom. Nilipenda tuchangie neno fupi, na katika neno hili kuna shauri ambalo nilipenda tuchangie kidogo. Naona Mungu pamoja na watu wake, Mungu wetu ni Mungu wa ushirika, na wakati amekuchagua na kuita, anaanza kutembea pamoja nawe, anapendaga mshirikiane. Ushirikiano ni katika kuzungumza, katika kufunulia vitu, kujulisha siku zijazo, kukuepusha na mabaya, kukubariki, kukuinua, kukutendea mema. Ingawaje Mungu ni mkuu, lakini katika Yesu Kristo ameamua kuwa na ushirika wa karibu pamoja nasi sisi watu, na wakati wa ushirika kwa njia ya agano, na ametuita tuje kwake naye aje kwetu, kisha tupatane. Baada ya kupatana, tulete vyote ulivyo navyo, naye alete vyote alivyo navyo, kisha tuweke pamoja, tuanze safari pamoja. Hiyo ndiyo nguvu ya agano. Lakini tunajue, ingawa tuko katika agano, tunafanya agano na nani? Huyo ambaye tulifanya naye agano ni Mungu mkuu na ni wa ajabu. Nilipenda kuongea juu ya vyeo vitatu. Vyeo vitatu maana yake Mungu wetu iko omnipresent, iko omnipotent, iko omniscient. Lakini nilipenda niongee sana neno omniscience. Ni Mungu anayejua mambo yote. Mungu anajua siku zijazo. Mungu anajua baada ya hapa. Mungu anajua vijavyo. Mungu anajua matokeo ya hayo. Sasa yeye wakati mnaambatana pamoja na anakuambia usifanye kitu, maana yake usikifanye, sababu anajua siku zijazo. Katika maamuzi makubwa makubwa ya maisha, unaweza kukamata maamuzi, unasema mimi nataka kuambatana na mtu fulani. Mungu anakuambia hapana. Wewe unasema hakuna shida, Mungu nitabiombea. Lakini Mungu alikwambia hapana. Anasema sawa basi, kama umeamua fanya hivyo. Hapa nakuwa mapenzi ya Mungu kwa mkazo, anakuacha unaenda, lakini siku zijazo utapata shida kubwa sana. Juu ya nini? Ulikataa kumsikia Mungu anayejua vitu vyote. Mungu iko omniscient, anajua mambo yote. Ukisoma Injili ya Yohana sura yake ya pili mstari wa 24 hadi 26 utaona kama Yesu Kristo iko omniscient. Utaona pia kama Mungu wetu iko omniscient, anajua mambo yote. Ndio maana nilipenda kuambia wapendwa, mnaikamata maamuzi fulani fulani, kama maamuzi ya ndoa, umeangalia kwa macho ukachagua huyu nitamuoa, lakini hukuomba Mungu na hapakuwa msukumo wa kimungu ndani, lakini palikuwa kuchagua ya tamaa, ya kuvutiwa, ya akili, ya kimwili. Unaambatana, ujue unatia maisha yako en danger. Kesho utajuta, kesho utakosa msaada, kesho utashindwa mlango wa kutokea. Juu ya nini? Ulijiingiza kwa kitu ambacho umekatazwa na anayejua mambo yote. Mungu anajua mambo yote. Ndio maana Mungu anaweza kuambia kitu leo, hata papite miaka 30 utakiona kinatokea. Kabla ukiwa bado ungali hai, utaona kinatokea. Sasa kama nimekuambia kitu hicho ni kibaya usikifanyi, hata ikikawia, siku utakiona utajuta. Ningekusii mpendwa, ningekushauri mpendwa, sikia sauti ya Mungu na ujifunze kutii na kuitembelea sauti hiyo. Sababu Mungu ana lengo la kutuokoa na njia zake ni njia za wokovu, sio njia za mauti, sio njia za balaa. Mungu akipenda tutembee na yeye, anatembea na sisi katika njia zinazotuokoa na kupatia ujio mzuri. So wewe mpendwa, unaisikia sauti ya Mungu mara nyingi, jaribu kuogopa kwa kutii sauti hiyo, jua kwamba Mungu anajua mambo yote. Mungu sio kama wewe. Unaweza kuwatamaa zako unasema hivyo hivyo, kwa mashauri ya watu wadanganyao unasema hivyo hivyo, kwa watu wanafikiri unasema hivyo hivyo, lakini kama Mungu anakuambia hapana, maana yake hapana. Akikwambia ndio, maana yake ndio. Barikiwe sana. Najua utanisikia Na uanze kutii sauti ya Mungu, sababu kama hutafanya hivyo, kesho utaanguka mtego ambao utakushinda kutoka ndani. Mungu akusaidie. Asante.